Is he here? The driver?
Yes, already.
Where is the people? People yuko
Easy jamani, easy.
here? Okay. Shughuli mnayo.
Kidogo.
Poa. Yeah.
Subiri, subiri kwanza.
Asante.
Haraka gani?
Sogeni, sogeni kidogo, sogeni.
Thank you.
Kwanza pole na safari, umechelewa kutoka ndani, naamini walikuwa wanafanya test ya COVID.
No, not really.
Okay.
Yeah, ndege imechelewa tu kufika.
Okay. Vipi Dubai, lakini kwa siku ambazo umekaa, kipi ambacho umejifunza na umeongeza ujuzi zaidi?
Pazuri, pazuri sana. Sio mara yangu ya kwenda, nimeenda mara nyingi sana, lakini kila nikienda kuna kitu kipya ambacho najifunza. Yeah.
Okay. This time umejifunza kitu gani Dubai sasa hivi?
Kitu gani ambacho
Kwa sababu pia nilienda kwenye kazi zangu, kwa hiyo kuna meeting zangu ambazo nilifanya, kwa hiyo yeah, viko sadly siwezi kuvi-expose vyote. Yeah.
Okay, tumeona video wewe na Rick Ross, lakini ilikuwa ni siku ya kwanza mlikuwa club na vitu kama hivyo, lakini pia jana tumeiona video nyingine ukiwa na Rick Ross, lakini mkatagi Belaire, kitu ambacho kidogo kinaweza kikazua maswali. Mmekutana kwa ajili ya project ya Belaire ama ilikuwaje? Mlikuwa na mawasiliano kabla ya kukutana? Nini kilitokea hasa?
Ross and I were family. That's what I can say. Sasa hivi tumekuwa familia na pia on top of that mimi ni balozi wa Belaire hapa Tanzania. Kwa hiyo yeah.
Okay.
Unaweza ukatuambia family na Rick Ross ikoje?
Kwa sababu I work with him, yeah.
I work with him. Kwa hiyo yeah.
I think ilikuwa mara yako ya kwanza kukutana na Rick Ross,
Mtandao wa
Yeah, ilikuwa mara yangu ya kwanza.
ilikuwaje?
He is amazing. He's super amazing. Like super duper amazing. Yani alivyokuwa ni kila kitu ambavyo nilikuwa nahisi yupo hivyo, kwa sababu nilikuwa naongea naye, kwa hiyo nilivyoonana naye haikuwa shida. Yani sikupata shida kwa sababu nilishazoea kuongea naye. But he's an amazing soul. He's a gentleman. Yeah.
Okay, moja kati ya maswali ambayo yameulizwa na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo baada ya kutoka club, like mlitoka pamoja mkapanda kwenye gari pamoja. Mlielekea wapi?
Hiyo sio naniliu, so issue for a man, mwanaume anatakiwa am take care mwanamke. Kwa hiyo obviously sasa nitatokaje club afa niache hanging? He cannot.
Okay.
So yeah, he's a gentleman.
Mlifikia sehemu moja, sio?
Yeah, something like that.
Okay.
Okay.
Yeah.
Nice.
Watu wanaweza wakawa na maswali kidogo concerning page ya TZ Shade Room, I mean Shade Room ya Marekani.
The Shade Room.
Yeah, the Shade Room iliposti picha yako na Rick Ross, ile video wali screenshot wakatoa kama picha wakasema nyinyi ni wapenzi wao, wakaconfirm. Utakumbuka pia kipindi cha nyuma waliconfirm hivyo hivyo kwa Vanessa na Rotimi na ikaja kutokea hivyo. Je, kuna kitu chochote kati yenu kinaendelea nje ya kazi ambayo mnaifanya?
Kama kutakuwa kuna kitu chochote kitachoendelea mtafahamu.
Okay. Mange kakupongeza akasema umevuka stage na wewe uka comment pale, lakini pia kwenye comments za waja wanasema yeah, mnaendana.
Mi naenda na mtu yoyote yule nikipenda.
Ukimpenda unaendana naye.
Yaani mtu yoyote tu hata nikikaa naye hivi karibu anaendana na mimi. Sema tu kwa sababu sinaga desturi ya kuonekana na wanaume hivyo public nini, ndio maana inaonekana hivyo. Lakini yani tunapendezana, hata tukiongozana hivi it's good.
Lakini wewe uko willing kudate naye, sio?
Wewe sasa. Next question.
Okay,
Okay, Hamisa, mimi na swali moja kuhusiana na of course baada ya issue kusambaa sana, ilivuma uvumi.
Yes, already.
Where is people?
Easy jamani, easy.
Yeah. Okay. Shughuli ni
Mambo.
Poa.
Poa. Pole na safari.
Subiri kwanza.
Asante.
Gani?
Sogeni nyuma kidogo basi.
Sogeni kidogo.
Endelea dakika 5.